Enda kumsimamisha Bernard Morrison ikazua mjadala. Klabu mnastiki wapi? Kuna vipengele vya kumkata mchezaji mshahara, lakini kwenye kusimamisha pia kuna limit. Kipi klabu mnakifanya?
Na limit ipo, tumetoa siku 7 aombe atoe maelezo kwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba aeleze kukubali ama kukataa shutuma ambazo anashutumiwa nazo. Baada ya hapo sasa hatua zaidi zitafuatia. Kwa hiyo amepewa muda, na ukisoma taarifa ile unaona kabisa amepewa muda wa siku 7 tangu siku amekabidhiwa barua mpaka siku ya 7, au ametoa maelezo kwa maandishi kuelezea, sababu ni tuhuma ambazo zinamkabili. Kwa hiyo ana haki ya kutoa maelezo kulingana na zile tuhuma, na baada ya hapo nadhani hatua zinazofuata zitaendelea.
La mwisho kabisa kwa wanasimba, michuano ya kimataifa imegusia kidogo, lakini walikuwa na wasiwasi na kuchukua ubingwa tena kwa mara ya 5 mfululizo. Dhamira iko pale pale.
Simba hawezi kuwa na wasiwasi kwenye ligi hii. Tunafahamu kila timu na ubora wao na udhaifu wao, kwa hiyo hatuwezi kuwa na wasiwasi hata kidogo. Hakuna shabiki wa Simba hii leo ana wasiwasi na ubingwa. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba wana Simba, ile moyo ambayo mnao kwamba tunachukua ubingwa unaendelea huo huo, na inshallah tutachukua ubingwa. Hakuna kutuzuia. Wapinzani ni wengi ambao tunawafahamu ubora wao, udhaifu wao, na tunaelekea sasa hivi ndo tunapanda sasa. Kwa hiyo kwenye kupanda hapa wadhaifu dhaifu wengi lazima watashuka.
Tukutane Jumapili kwa Lupaso.